Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Duma?
Bwana, mshukuru Mungu sana.
Hongera sana kwa sababu kila siku unazidi kupiga hatua kwenye filamu yako.
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua yote ni blessing tu kutoka kwa Mungu na kupambana usiku na mchana.
Sasa hivi tumeona umeanza kufanya negotiations na sijui umeshaanza au umeshafanya, tuseme umeshafanya na MP TV. Ulijuana nao wapi? Faida zake ulizionaje?
Unajua Duma everyday ni mtu ambaye anapambana kwa ajili ya industry. Na kama mnakumbuka mara ya kwanza tulifanya press conference about Nipe Changu, nilisema lengo langu ni kuitoa industry ya kibongo kulipeleka kimataifa zaidi. So everyday napambana kusaka watu ambao naweza kufanya nao kazi. Wenzetu nafanya research Nigeria, Ghana, wamekuwaje wakubwa. Wamefanikiwa vipi kwenye hizo platform. So katika kupambana kwangu Mwenyezi Mungu akafungua milango. Unajua muomba Mungu achoke. Kwa hiyo nikakutana na watu, najua Kiasi Kabwite ni rafiki yangu pamoja jia kufanya kazi. Rafiki yangu muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasaidia, namshauri anishauri, ana rafiki zake watu wengi nje ya nchi na mimi na rafiki zangu nje ya nchi. Kwa katika kuhangaika na kueleza nia yako na watu wanaona kile ambacho unakifanya kila siku. Nyinyi ni mashahidi ambao mnaona kila siku Duma anapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha industry inafikia level fulani. Kwa baada ya kukutana nao, nikakaa nikawaambia ninachokitaka kufanya, nikaonyesha movie yangu, kumbe walikuwa wanafuatilia tukio zima toka place mpaka uzinduzi. Unajua ndio maana nasema siku zote mimi naheshimu sana wanahabari, kwa sababu wanahabari ndio wanafanya habari zifikie watu. Kwa hiyo mtu wote msanii au mtu wote ambaye anafanya entertainment afu anavimbia waandishi wa habari wajitambue. Kwa hiyo nyinyi ndio mmefanya mpaka leo nimepata connection na MP TV na watu wengine. Sasa
Hao jamaa wanasema hawawezi kuweka movie yako kwenye TV yao kama movie yako tayari uliuza sehemu nyingine. Duma, na kurecall nyuma, ulisema movie yako itakuwa under Azam TV kwa sababu watakuwa wanakulipa pay per view. Umeitoa kule imekuja huku, kwa hiyo iko huku sehemu moja tu ama ni nini?
kwanza nikatishe tu au nikanushe kwa sija kusema kwa movie yangu itakuwa under Azam TV, bali niliingia nao mkataba wa kuonyesha kwa siku mbili mara nne. Umeelewa? Jumamosi saa 3 usiku na Jumapili ilikuwa saa 7 na saa 10 na saa 1. Umeelewa vizuri? Kwa baada hapo mkataba ukawa hatujaukata ila tutaendelea nao baadaye. Lakini tulistopisha mpaka baadaye tutaendelea nao. Umeelewa vizuri? Baada ya kukaa na kukubaliana. Kwa point kubwa ni nini? Point kubwa kwa si filamu ambayo kuna mtu anaimiliki. Filamu ni Nipe Changu naimiliki mwenyewe na filamu nyingine ambazo nazimiliki. Kwa sababu sio hii, tuna filamu ambayo nimefanya na msanii kutoka Australia, nyinyi mashahidi. Na filamu nimefanya na Uwoya nyingine. Kwa hiyo na filamu nyingi sana. Pointi kubwa kuhusu MP TV inapita kwenye lengo langu na mawazo yangu. Lengo langu toka mwanzo nimewaambia kuitangaza industry nje ya mipaka ya Tanzania, kuipeleka industry duniani kupitia MP TV, industry itafika duniani. Yeah.
Nice sana. Ulisema una movie na mshikaji ni Australia, Australia, nice.
Australia, John Kerry, John Kerry.
Lini hii?
Yeah, tutatangaza kwa sababu mimi uzuri nafanya surprise. Hata hii place nimetangaza jana tu, la leo mmekuja. So point kubwa kwa na mtandao mkubwa wa kufanya kazi na waandishi wa habari vizuri. Na nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi, kwa sababu nawaheshimu na tunafanya kazi vizuri na kila mtu anampa heshima kwa yule ambayo nafasi anayo. Kwa kubwa zaidi kwa chochote ninachokifanya sintokurupuka. Nitafanya kwa taratibu, nitawapa taarifa, wana habari na 1 2 3. Sasa nyinyi ndio mnawafikishia jamii. Kwa siwezi kufanya chumbani kwangu, mtawaambia tu.
GABO bwana, GABO anatakiwa aingie kwenye MP TV bwana.
No, mimi siwezi kuliongelea hivyo.
Sasa wewe si mwanae bwana Duma.
Mimi sio barozi. Barozi ni JB. No, barozi ni JB, unajua.
Sasa wewe si umeshaona matunda?
Mimi simuingizi mtu MP TV.
Hata unampa connection.
Simuingizi mtu. Yani no, atoe connection, acha maisha connection. Tumetangaza. Connection haipewi, unatafuta connection. Kwa mpaka ikifikia hapa imetangazwa, ipo open. Yoyote ambaye ana filamu yake, mradi tu amiliki mwenyewe. Usijue kuna filamu ya mtu atakumiliki na kuleta hapa MP TV, no. Filamu ya kwako, dokumenti zote za filamu ni ya kwako. Kwa hiyo sisi tuna matatizo na mtu. Na vile vile niwaambie MP TV sio ya kwangu. Wala mimi sihusiki chochote. Mimi nimeuza filamu yangu, nimemalizana nao. Barozi wa MP TV ni JB Jacob Steven. Content manager ni Kesi Kabwite, CEO ni Mr. Palata. Duma hayupo kwenye cabinet. Yeah, of course, ni kitu ambacho kimeweka wazi. Nimeweka kwenye place nimewaita kuambia hicho. Kwa kila mtu afahamu.
Mimi sio mtu wa kona kona, mimi nipo very straight. Yes.
On point sana. Nakumbuka niliwahi kufanya interview na msichana mmoja, sitaki kumtaja, kwenye kiwanda cha filamu yenu. Akasema bana, Duma na Gabo inabidi wakae chini watulie, waanze kufanya filamu ziende juu. Masuala kutupiana tupiana vijembe hayo waachie watoto wa kike bana. Haujali consider hilo?
Sija kusikia na mimi sina matatizo.
No, sio kusikia. Yaani haujawahi kufikiria kwamba man,
No, kwanza sina matatizo na mtu yoyote ukijua. Ukichunguza katika wasanii ambao wako busy, Duma ni mmoja wapo. Mzee, mimi niko busy na vitu vingi sana. Yaani hapa sasa nimestopisha kabisa safari mbili kwenda nje ya nchi kwa sababu ya hii project. Hii fikiria una mconvince mtu aje kwenye nchi yako. Unatumia, unajua nimetumia energy gani? Nimetumia akili gani mpaka kufanya mtu atoke kwenye nchi yao aje kwenye nchi yangu kuja kununua filamu yangu mimi. Mzee, sio kitu kidogo. So nimespend a lot of time kwa ajili ya hichi kitu. Lakini lengo mimi nafanya, napanda mbegu kwa niaba ya Watanzania wote na wasanii wote wa Tanzania. Hii mbegu utakuja kuvuna wote. Na ndio maana mimi sikutaka kuambia msitangaze, msimwambie JB ambassador. No. Lazima tufanye kazi na wasanii wote. Kwa mimi sina matatizo na mtu wala sina time ya kukaa kuona huyu anaongea nini anafanya nini. Kuongelewa kawaida.
mimi nakupenda sana Duma kwa hapo tu.
Yes.
Hem, mwambie Gabo bwana MP TV hapa alifikirie fikirie kuja huku.
No, mimi siwezi kumwambia mtu fulani ambao mpaka useme wewe. No. Yaani wewe huwezi kuchukua akili yako ukaadapt kwangu afu mimi niseme unavyotaka wewe. Haipo kitu kama hicho. Yo, mimi kwa nini mshauri yeye pekee?
Lakini unamshauri pia
Kwa nini msanii peke yake? Si wasanii wengi. Kwa nini unapenda kumzungumzia mtu mmoja?
yeye, kwa sababu unajua kwa nini?
Tuzungumzie.
Yes. Unajua kwa sababu nyinyi mmekuwa mkitajwa mna matatizo na wewe unaniambia kwamba you got no problem. So nataka tuwathibitishie watu kwamba nyinyi hamna shida kabisa.
Mimi sina matatizo na msanii yoyote Tanzania. Narudia tena, mimi sina matatizo na msanii yoyote Tanzania. Na ndio maana vitu vyangu vyote nafanya na washirikisha watu wote, wasanii wakubwa na wadogo, na media zote. Yaani kuonyesha kuwa nipo open, niko wazi. Umeelewa vizuri eh? Yeah.
Okay, sawa. Tumalizie sasa kwa sababu tushapiga story nyingi sana. Chochote cha kuambia washikaji ambao wanamuelewa sana Duma, yani hawaambii chochote.
Yeah, mimi niwaambie kuwa hawajakosea kumchagua Duma. Duma ni mpambanaji ambaye ameletwa na Mungu kwenye industry. Na mimi nafanya kwa niaba ya Watanzania wote. Mimi ni langu moja, hata muda fulani nilikuwa naongea na JB pale. Naambia kaka, mimi napanda mbegu kwenye industry. Nafanya vitu ambavyo wasanii wengine hawajawahi kuvifanya. Lengo si kana kwamba hakuna nguvu, hakuna heshima kwenye industry. Industry ya filamu ya movie ya Tanzania ina heshima kubwa sana. Mimi nakuja kuongezea heshima kidogo kwenye industry. Umeelewa vizuri? Ndio maana nakuja vitu tofauti tofauti. Unaona kama hata Duma unasema, huyu msanii wa wapi? Kuna watu wanafanisha mimi Nigeria. Mimi sio Nigeria, mimi Mtanzania mzee. Mtoto wa Kichaga, nimezaliwa, nimekulia Mabibo kwa Wauni. Lakini point nini? Lazima tuwe wazalendo kwenye nchi yetu, tupambanie nchi yetu. Nimetembea nchi nyingi sana, wa Kenya, Uganda. Mtu anapokaa katika maneno mawili anatangaza nchi yake, anaongelea. Umeelewa vizuri? Kwa point nini? Lazima tuwe wazalendo kwa vitendo. Kama unashindwa kupambania industry yako, nani ataipambania? Unaweza kutoka mtu Kenya au Uganda kuja kupambania industry ya Tanzania? Mimi Mtanzania ambaye nipo kwenye kiwanda cha filamu ndo nina haki kubwa ya kuipambania industry yangu. Sasa.
Sana asante sana kwa time yako mzee baba.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.